Idadi ya vifo kufuatia shambulizi la Russia kwenye kituo cha treni nchini Ukraine imeongezeka hadi watu 25 kufikia usiku wa kuamkia Alhamis. Shambulizi hilo lilikilenga kituo cha treni katika mji wa Chaplin. Shirika la reli la Ukraine limesema leo kuwa watoto wawili ni miongoni mwa waliouawa katika shambulizi hilo lililowajeruhi watu 31 wakiwemo watoto wawili. Rais wa Ukraine Zelensky alitoa kwa mara ya kwanza taarifa za shambulizi hilo jana jioni, wakati taifa hilo likiadhimisha siku yake ya uhuru. Tangu vita hivyo vilipoanza Februari 24, miundo mbinu ya reli nchini Ukraine imekuwa muhimu katika juhudi za kuhamisha watu kwenye maeneo mengi ya nchi hiyo. Mwezi Aprili, shambulizi la kombora kwenye kituo cha treni katika mji wa mashariki wa Kramatorsk liliua raia 57 wakati wakisubiri kusafirishwa kwenda kwenye maeneo salama ya magharibi mwa nchi.